Nazungumzia heshima. Ungekuwa unataka heshima, ungeingiza mwanaume ndani kwetu na ukafanya naye uchafu kwenye kitanda chetu. Wewe unahitaji heshima wewe?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Hapa ni kwangu, chochote nitakachokitaka utafata. Aliyekwambia umwambie mme wangu kuwa mimi niliingiza mwanaume humu ndani ni nani? Sina kuuliza.
Mama, kusema ukweli mimi sijasema chochote.
Unataka kunidanganya eh? Nakuuliza, unataka kunidanganya? Yaani unalala bure, unakula bure, bado unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Si ndio? Nakuuliza.
Hapana.
Yaani mimi nikiwa naongea kila siku narudia neno hilo hilo. Hivi mnanichukuliaje nyinyi? Tulia hapo. Aliyesema ni nani? Aliyesema ni nani? Utasema aliyesema ni nani? Utaki kusema, si ndio?
Inatosha sasa. Niache. Usininyanyase kiasi.
Kelele huko. Mbona nipazia sauti mimi? Yaani unajibishana na mimi? Kuanzia lini? Umefunzwa na nani? Sasa nisikilize. Kwanza toka hapa. Potea! Wewe.
Rafiki. Hivi kweli mwanangu wewe uliniambia msamaha kwa Shubi?
Yeah. Mimi nimekuombea msamaha. Tena akawa amekubali. Sasa sijui hata imekuwaje tena.
Sasa kama alikubali. Mwanangu sio unanipanga. Kumbe ulifika kule ukaangusha maembe.
Hamna mzee. Mimi nimeenda nimemwomba msamaha vizuri kabisa. Tena nilivyotoka nyumbani kwangu nimetoka na maua. Nikampelekea maua. Nikafika pale nikapiga goti mwanangu nikalia. Nikiwa tu nakuombea msamaha wewe.
Rafiki. Umemlilia nani? Wewe mwanangu umeharibu kila kitu mshikaji wangu wewe.
Sasa nimeharibu nini? Si nimekuombea msamaha rafiki yangu.
Sasa kuomba msamaha ndo ulie? Unamlilia mwanamke wako yule? Na magoti ukapiga, sio?
Eh.
Ukaenda na maua.
Eh mwanangu.
Mwanangu ni mshamba sana wewe. Unajifanya muhindi wakati wewe ni Mkerewe wa Mwanza. Wewe dogo ni mshamba sana wewe. Unaenda kuomba msamaha. Unijuagi kumbe mwanangu.
Katumba! Wa Katumba eh! Yaani kuelewi nini? Yaani ambacho ukielewi ni kitu gani? Leo ndakuponda nayo. Hivi wewe.
Ndio.
Hivi unajua mzee utakuja kunipa kesi. Nitakuja nikupige kichwa. Nipate kesi ya kukua wewe. Hivi kazi ya ulinzi imekushinda, si ndio? Unaanza kuingilia ndoa yangu.
Hapana bosi.
Hapana vipi? Aliyemwambia mume wangu kuwa mimi nimeingiza mwanaume humu ndani nani?
Mimi jamani. Mimi sijasema chochote.
Wewe. Unacheza na akili yangu eh? Katumbo. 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 Tuheshimiane. Yaani mimi nikiachika kwenye ndoa yangu unanioa wewe. Tena unanioa kwa makubaliano. Yaani mimi nachongea. Sogea hapa, sogea hapa.
Nisikilize bosi, nisikilize.
Niambie aliyesema ni nani?
Mimi na utu uzima wangu nitoke niende kumwambia bosi. Yule ni mumeo.
Mume wangu? Aya, kwa nini umemwambia? Kama unajua ni mume wangu, kwa nini umemwambia?
Mimi sijamwambia chochote.
Kwa nini umemwambia? Inakuwaje unataka kuniharibia ndoa yangu? Mzee. Unachukuliaje wewe mzee?
Mimi.
Wewe. Kelele sitaki.
Haya,
Yaani nitakupiga kelele ili nionekane na kunyanyasa, si ndio?
nitalia taratibu.
Haya, lia taratibu ili nione. Lia taratibu ili nione. Umechoka kufanya kazi hapa? Haya, simama vizuri. Niambie.
Ndio.
Aliyemwambia mume wangu ni nani?
Sijui, sifahamu chochote.
Sasa nakupiga au nawapiga, alafu mje muambie vizuri kwamba nimewapiga, alafu muone atanifanya nini huyo bosi wenu. Wewe, wewe. Apote hapa. Toka hapa. Wewe. Njoo, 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 njoo. Wewe. Kwa hiyo unakimbia rungu yako, mimi niwe mlinzi, si ndio? Ah, uwa wewe. Shika huko. Toka. Ondoka.
Baby, unajua nilisahau, wanahitaji kujua, uniambie gharama za mahitaji yako kama ya chakula, usafiri, malazi pamoja na mavazi.
Baby, hivyo unajua nini? Yaani kwa haya mambo ambayo unanifanyia, natamani kama tungekuwa wote miaka hiyo ya zamani. Hivi unajua kwamba vijana wa sasa hivi wanapenda tu wanawake wazuri, alafu hawawezi kuwahudumia.
Na hapo hasa ndipo wanapokosea hawa Gen Z. Unajua wanawake wazuri kama wewe wanahitaji matunzo, na usipowatunza wanapeperuka kama ndege.
Baby,
Yes.
hivi unajua kwamba wewe ni handsome sana? Yaani wewe ni bonge moja la handsome. Yaani handsome sana.
Sasa hapa umenikuta angalau nimeanza kusogea sogea, lakini wakati ule sasa na miaka 18, 17 niko form 4 vile. Yaani hata nikitaka kuuliza swali hivi huwa sijibu kwa kusimama, make nitaleta taharuki darasani mwe. Mabinti wote hadi kata shingo hivi.
Yeah.
Kwa mashine.
Kwa nini sasa?
Kwa mzuri. Handsome.
Baby.
Kwa utaniandikia sasa. Utaniandikia ili niweke kwenye budget zangu na clear hivyo vitu. Jidai, jivunie.
Penda baby.
Love you too.
Achana nao kabisa, maneno yao yasikupe homa. Achana nao kabisa, maneno yao yasikupe homa.
Kaka, wanawake ni mama zetu, lakini wanawake ni mtihani sana mshikaji wangu. Yaani unaweza kuwa mzuri kwake, ukawa mwema, kila kitu unamfanyia, lakini Kalazimisha uonekane mbaya.
Kwa nini?
Kaka, mwanamke wangu mimi naingiza wanaume ndani. Anaingiza wanaume ndani tena chumbani kwetu. Anafanya nao tendo kwenye kitanda chetu. Na mbaya zaidi, mke wangu kuna muda anavalisha nguo za kike, magauni, majuba, sio manini. Kwa hiyo wakiingia ndani unaonekana kwamba wameingia mtu na shoga yake. Lakini bro, mke wangu anaingiza wanaume ndani ya nyumba yangu.
No. Bwana, pole sana ndugu yangu. Pole sana. Unajua hawa viumbe mpaka sasa hawajajua kwamba wanahitaji nini katika maisha yao. Na ndio maana mwanaume unaweza kawa na kila kitu katika maisha, kawa na magari, sawa, majumba mazuri, aseti nzuri ndani, lakini mwisho wa siku anaweza kupiga tukio moja hilo ukajisi kwamba dunia nzima inakubeba wewe. Hasa kwa mfano wewe brother, jinsi ulivyo. Hebu jiangalie tu. Umekosa nini? Unajiweza, kila kitu unampa yule mwanamke. Kwa nini unafanya ujinga kama huu?
Yaani mimi nachoka kabisa. Nachoka sana. Yaani sijui yule mwanamke namwangaliaje mimi sasa hivi. Sijui.
Na inavyoonekana umetoka naye mbali sana yule mwanamke.
Mbali wapi kaka? Huyu mwanamke mimi sijampenda mimi. Nimelazimishwa kumuoa kutokana na wazazi. Kwa sababu wazazi wetu mimi na yeye wote ni marafiki. Ndio nikalazimishwa kumuoa yule mwanamke, lakini hakuwa chaguo langu. Na familia yangu inafahamu hilo. Yaani naishi katika maisha yani.
Sasa brother, yaani unajua hiyo style ya kulazimishwa kuoa na wazazi, hiyo kizamani. Zamani walikuwa fanya hivyo. Brother, sasa hivi kipindi hiki unalazimishwa kuoa na wazazi. Unatakiwa utafute mwanamke wewe mwenyewe, unajua nani mwenye akili, nani mshenzi wa tabia. Sawa. Kwa hiyo ilibidi wewe mwenyewe ndio mtafute mwanamke mzuri wa kuishi naye, sio kama hivi. Na wewe kakubali kaka, au sio? Matokeo ndo hayo sasa. Achana na hivyo vitu, kuwa mbumbuzi wa vitu.
Wewe ujinga ujinga wako wa kujifanya unajua mapenzi umeniharibia mwanangu. Nimekumind kinoma noma.
So mimi mwanangu, mimi nilikuwa sijui. Mimi nimefanya kwa ajili yako mzee.
Wewe uliona wapi mtu anaenda kumwombea mwenzie msamaha analia? Unalia vya nini?
Basi bwana, yaishe basi.
Sikia, umezingua kinoma noma na nimekumind. Wewe unaenda kumwombea mtu msamaha mwanangu, unaenda na maua, unaanza kulialia, unapambamba ile sauti lako ile kama nini sijui. Mshamba mmoja wewe, mkerewe.
Hata hivyo mimi ni sharukani wa Ukerewe. Kumbe ulikuwa hujui. Taliwa buzano hano. Ichulete ni buzano.
Wewe ulivyokuwa na roho mbaya, umeona kumwambia bosi kwamba mimi nimesema.
Kama sio wewe ni nani sasa mbea humu ndani?
Pamela, wewe ndo umesema. Unataka kuonekana mwema, acha kujificha nyuma ya mgongo wangu.
Hebu sikia, acha kunishirikisha mambo yako.
Basi kuanzia leo kila mtu afanye mambo yake. Basi.
Kwani nilisema nahitaji msaada wako mimi?
Gasket exhaust, cylinder head, wheel spanner.
Mama Sam,
Na
kama nilivyokuambia siku ile kwamba mkataba umeisha, ninakuomba chonde chonde, Mama Sam, nenda kamfungulie mwanangu awe huru.
lakini Mama Duma, kwa nini tusiwalazimishe watoto wakasaini mkataba upya?
Hapana, Duma anapaswa kuwa huru, wala usifikirie hilo. Yaani ondoa kabisa hayo mawazo.
Basi jaribu kuongea naye, naamini atakusikiliza. Yule ni mwanao Mama Duma.
Hebu nikukumbushe tu, inawezekana umesahau. Unakumbuka kwamba ulimua mume wako ili uwe huru?
Na mimi pia nilimuua mume wangu ili niwe huru. Sasa ni wakati wa watoto wetu wawe huru bwana.
Ila sawa, ngoja tuone itakuwaje huko mbele.
Kama pesa za kwangu nimetafuta mwenyewe, hata nikikesha baa niache kidogo. Kama gari ya kwangu nimenunua mwenyewe, hata nikiendesha vibaya.
Napiga goti, napiga ishara msalaba, dunia imenipiga kofi na mwomba baba rababa. Nipimie shoti ya bapa, nizime mada asubuhi, nigonge noti, niende kuifanya ibada. Nadaiwa kodi ya pango, nadaiwa ada ya watoto, na mama wa kambo anamchuna baba, na baba yuko ng'ambo, ni mwaka sijaona msaada, makweli dunia na mambo hadi jogoo naweza taga. Nani tena usiku huu? Mbona mimi leo sina appointment na mtu. Ingia.
Naweza kuingia? Mambo.
Wow. Vipi? Umekuja kufanya nini hapa? Na kwanza umepajuaje?
Nilichokifuata hapa kina umuhimu kuliko hata hilo swali lako unaoniuliza hapa nimepajuaje.
Okay. Lakini mimi si ni shemeji yako.
Ilikuwa zamani na sio sasa hivi. Okay. Nimeathiriwa sana na lile kumbato lako ulilonipa, na ndio nililolifuata hapa.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka? Barabara tulizopita pamoja sasa ni hadithi za mbali. Kila kona inanong'ona jina lako, kama upepo Asubuhi, labda kesho nitacheka tena, labda moyo utapona, lakini.